Dalili ambazo waga ni za hatari kwa mama mjamzito, kwanza ni maumivu makali ya chini ya tumbo. Hiyo inaweza ikaashiria either anapata uchungu kabla ya muda au ana infection kama UTI, kwa sababu pia mama mjamzito mama anapokuwa mjamzito kinga yake kidogo inakuwa iko chini. Kwa hiyo kupata infection ya magonjwa inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo anapopata maumivu ya tumbo sio kitu ambacho anaweza tu akakiignore, hasa anapokuwa makali. Kuna muda unapata maumivu ya tumbo tu kwa sababu ya mtoto jinsi alivyokaa na jinsi anavyozidi kukua, lakini kama yanakuwa ni makali sana, hiyo ni kitu ambacho kinakuashiria kuna uhatari. Lakini pia kutokwa maji ambao ni clear kabisa, kama maji, unatokwa maji ukeni ambao ni kama maji kabisa. Hii inaweza ikawa inatuambia kwamba yale maji ambayo yanamlinda mtoto tumboni yanachuruzika, yana leak. Sawa eh? Ambacho sio kitu kizuri. Kwa hiyo kitu kama hichi pia ukikiona kwa mama mjamzito au mama mwenyewe akijiona, ni kitu ambacho anatakiwa aende hospitali. Kutokwa na damu. Sawa eh? Hatutegemei mama mjamzito kupata damu au hedhi akiwa yeye ni mjamzito. Kwa hiyo unapokuwa ni mjamzito alafu unatokwa na damu, pia ni kitu ambacho ni muhimu sana uweze kwenda hospitali waweze kuangalia. Kuna vitu vingine kama pressure kupanda. Sometimes huwezi ukajua kama pressure yako imepanda, kwa sababu pressure inapopanda hakuna kitu kinakuambia kabisa hapa imepanda, labda kama unajipima. Lakini kama unakuwa na kichwa kinakuwa kinakuuma sana. Kuna mwingine kichwa kinamuuma mpaka anashindwa kuona. Labda ukiangalia huyu mtu ana shida ya macho. Hii sio dalili nzuri. Homa kwa mama mjamzito pia sio kitu cha kusema akae nacho tu nyumbani, ni vizuri aende hospitali ili waweze kwenda kutatua tatizo mapema.
Kuna athari zozote za mama mjamzito kufanya mapenzi?
Hapana, hakuna athari yoyote ya mama mjamzito kufanya mapenzi akiwa katika hiyo hali ya ujauzito. Lakini kama ikitokea kuna shida yoyote kiafya ameipata, wanaweza akaelezwa tu kwamba labda kwa kipindi hichi asifanye mapenzi. Na hii mara nyingi inatokea labda let's say kama akitokwa damu wakati yeye ni mjamzito, kwa waga tunawazuia kwa muda mpaka tuangalie kwa nini zile damu zilikuwa zinamtoka. Akiwa anatokwa maji, yale maji meupe kabisa, hiyo pia ni katika vitu ambavyo tunaweza tukamwambia hapa usifanye mpaka tujue shida iko wapi. Lakini kama hana shida yoyote na ujauzito wake unakuwa vizuri, hamna tatizo lolote lile mama akifanya mapenzi kipindi akiwa mjamzito.
Kwa hiyo anaweza akaendelea sasa
Anaweza akaendelea kabisa kama hana shida.